Pamoja na waheshimiwa wabunge tulikubaliana kuanza majaribio ya kwanza ya ugawaji wa mbegu za ruzuku za bure za alizeti. Mheshimiwa Rais, nataka tu nikupe taarifa njema. Malengo uliotupa kama nchi kufika mwaka 2025 tuzalishe tani milioni 3 za mbegu za alizeti ili tuweze kupata mafuta tani milioni 1. Mheshimiwa Rais, ile dili imeanza kulipa. Leo kama nchi tumezalisha jumla ya tani 867,000 za mbegu za alizeti kuwa crushed kwa nchi nzima. Lakini asilimia 50, Mheshimiwa Rais, zinatoka mkoa wa Singida. Nawashukuru sana wakulima wa mkoa wa Singida. Mheshimiwa Rais, mkoa huu kwa siku zote tumekuwa tukiamini mikoa hii ya kati ya Dodoma na Singida ni mikoa kame, na amesema Profesa Kabudi hapa. Lakini Mwenyezi Mungu ametujalia mvua. Ulitoa maelekezo na wewe unakumbuka ulivyotuongoza safari ya India, ukasikia serikali ya India wanachokifanya ni kile ambacho unakifanya wewe leo, uvunaji wa maji yanayopatikana na yanayopotea. Aliwahi kusema mzungu mmoja, Mheshimiwa Rais, akanitania, akaniambia nyinyi wa Tanzania mna mapenzi sana na bahari. Bahari ina maji, lakini mnaachia mito inaenda kujaza maji baharini. Mheshimiwa Rais, hapa tunafanya miradi mikubwa ya umwagiliaji, ya ujenzi wa miundombinu ya kuvuna maji. Ombi langu kwa mkoa wa Singida, catchment area ya kilimo, msiruhusu watu kwenda kujenga nyumba. Ninawaomba sana. Kule Msingi ambako tunatumia bilioni 34, Mheshimiwa Rais, leo asubuhi nimefika mwenyewe, nimepita, nimetembelea lile eneo, nimekuta nyumba zimeanza kujengwa kwenye eneo ambalo linafaa kwa kilimo. Kajengeni mlimani, kule kwenye milima kajengeni nyumba, mabonde ya acheni kwa ajili ya shughuli za uzalishaji. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nauomba mkoa. Mheshimiwa Rais, la mwisho ambalo nataka niseme, na namshukuru sana Baba Askofu. Mheshimiwa Rais, Baba wa Taifa alituambia kwamba mambo manne ndiyo pila ya maendeleo ya nchi: uongozi bora, ardhi, watu na siasa safi. Siasa safi umekuja na 4R, lakini umekuja na reconciliation, unatukusanya wote. Leo ndio maana wako na ndugu zetu hapa wa vyama mbalimbali na waheshimiwa wabunge wa vyama vingine, kwa sababu umeonyesha leadership kwamba taifa ni moja, tofauti za itikadi ni jambo la kawaida. Lakini watu, Mheshimiwa Rais, taifa hili average ya umri ya Mtanzania ni miaka 18. Ardhi tunayo, Mheshimiwa Rais. Uongozi bora ni visionary. Mheshimiwa Rais, wewe ndio rais wa kwanza toka mimi napata akili ambaye anamlipa mkulima mshahara kwenda shambani kulima. Mheshimiwa Rais, mkulima anayelima ekari moja anayepanda kwa kutumia DAP unampa ruzuku ya shilingi 70,000 kwa kila mfuko. Maana yake mifuko mitatu anayetumia kupanda umempa ziada shilingi 210,000. Kwenye urea mifuko miwili umempa shilingi 60,000 kila mfuko. Maana yake umempa 120,000. Yaani unampa 120,000 na 210,000, 320,000 unamlipia wewe, unamwambia wewe lipa kidogo nenda kalime. Na akivuna, Mheshimiwa Rais, umetupa fedha. Umesema wasihangaike pa kuuza. Umeiagiza NFRA. Kwa mara ya kwanza tumeanza kununua na mahindi Singida. Umesema bei ya mkulima kwenye ghala la Manyoni iwe shilingi 1,000. Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo unampa ruzuku shambani, unampa ruzuku kwenye bei ya kununulia. Lakini Watanzania wakipata njaa, mwaka huu ulituagiza ukasema wasife na njaa, kawauzieni kwa bei ya chini ya shilingi 700. Kwa hiyo bado hata wakati wanaenda kununua mahindi sokoni umewapa shilingi 300 kwa kilo. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri na akupe afya njema na aendelee kukusaidia. Sisi wasaidizi wako Mheshimiwa Rais, na umeagiza sasa hivi tulete stakabadhi ya ghala. Kule Kyela utaletewa taarifa. Viongozi wa ushirika 58 sasa hivi leo wako ndani. Yaani kwenye mnada bei ya kakao ni shilingi 8,000, lakini mkulima anayopewa 1,600. Namshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mbeya Homera, amewakamata viongozi wote wa AMCOS, amewakamata sasa hivi viongozi wa chama kikuu, lakini tumekubaliana matajiri wanane wakubwa wa Kyela Ambao ni sehemu ya mtandao huo nao wakamatwe, na kokoa waliopeleka ghalani ambayo haina listi ya wakulima, kokoa ile tunaitaifisha, tutaiuza, tutaenda kuwachimbia visima wakulima mashambani kwao. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Asante sana, tunakushukuru sana.